And the residents of Werugha village in Wundanyi constituency are demanding answers from police over the death of Mr. Sylvester Mwadime. Mwadime allegedly committed suicide inside the Werugha police post on Friday, and his body taken to Wesu Hospital without knowledge of the family. The deceased is said to have presented himself at the police post accompanied with his wife over domestic violence case on Friday, where his wife went back home but Mwadime never returned back. Hezron Kimari now reports from Taita Taveta.
Well, there's tension at Werugha village in Wundanyi sub-county in Taita Taveta County after a middle-aged man reported committed suicide inside a Werugha police post after he presented himself on Friday after his wife reported that over domestic violence incidents. And now we'll be having opportunity to hear sentiments by the residents and also the families of the deceased.
Hii ni habari ambayo inachanganya watu wengi. Tuko na maswali mengi ya kwamba kwa seli mtu anajinyonga, hakuna picha, hakuna evidence, hakuna mtu wa familia hata mmoja ameitwa ili kwamba ashuhudie nini kimetokea. Ripoti mtu amepelekwa mpaka Wesu Ijumaa, ripoti zinafika Jumamosi, ndio Jumamosi jioni ndio watu wanapewa ripoti, na mtu alipelekwa Ijumaa akafariki, familia haijui, ikapita siku yote Jumamosi asubuhi mpaka jioni kutoka Ijumaa.
Inasemekana alijaribu kujitia kitanzi akitumia hizi togi zina kamba hapo, eh? Ndio eti alifunga nayo kwa shingo. Hawa mabwana wakamuokoa. Walipokuwa wamemuokoa,
Bambe nyamaza bwana. Nyamazeni bwana, mpewe ripoti bwana.
Endelea, endelea wewe. Endelea.
alikuwa hajakata roho. Hawa tayari wakawa wamempigia OCS simu kule chini, na inasemekana siku hiyo huyu OCS alipopata hiyo Friday, hiyo Ijumaa, wakatumana gari. Ile gari ndio inasemekana ilimtoa hapa ya OCS ikampeleka huko Wesu.
Wananchi hawana imani. Sisi tunapenda polisi, maanake bila polisi hapa hatuwezi enda, na polisi sio wote ni wabaya, hata wale wako hapa sio wote ni wabaya, lakini wananchi wamesema wamezoeana sana kiasi ya kwamba hakuna kitu kinafanyika. Utuondolee hawa, utubadilishie wengine, usiwafute kazi, wapeleke kwa mazingira mengine, utuletee wengine.
Na kama kweli serikali inasikia watu, kwanza wale officers wote ambao wako hapa transfer zao zikuwe cancelled, wasiondoke hapa mpaka hii, we have to deal with it, wasiondoke hata kidogo. Na officers wote ambao wako hapa, it's very sad and it's very bitter, kwa sababu mtu hawezi kuja mwenyewe kwa police station alafu mtu unampeleka moshari bila watu wako kujua, haiwezekani. Na hiyo haitawezekana hata kwa siku ingine, hata area chief mwenyewe hajui.
Tumeongea tukisema kwamba haki itembee kwa watoto wetu, tumekataa na wao. Wakilala hapa tutaandamana. Serikali mjue kwamba watoto wako na wazazi. Hata kama ni mlevi tunampenda, hata kama awe vipi tunampenda huyo. Hawa watoto wetu tumekataa na watoto wetu, haki itembee.
Kwa upande wangu nimesikia ushahidi wote, vile mtoto wangu alitoka nyumbani, vile amekuja hapa, vile ameaga na vile amepelekwa Wesu akiwa yuko hai. Sasa langu mimi la kusema, kile nahitaji hapa Werugha, nahitaji peace.
Tangu tuingie hapa asubuhi, si tumeingia asubuhi, saa hii inaelekea saa 8. Ni kwamba katika mawazo yenu mnaona hakuna suluhisho. Sasa naomba hivi, tuende mahali tulitoka, ndio tungoje ripoti sahihi. Kwa sababu gani? Tulichaguana, tumeenda, tumeandika ripoti, imeandikwa na familia, tuko na minutes kwa ofisi, na ni kwamba hizo minutes tutafuatilia. Mnaona? So hata tukipiga kelele hapa mpaka usiku tutakuwa tumepata suluhisho. So familia wanataka kuondoka.
As I've heard from the residents of Werugha, they are now calling upon the relevant authorities to probe the mysterious death of Sylvester Mwadime Mwangoji, who allegedly committed suicide inside the Werugha police post. Reporting for KTN from Taita Taveta County, I'm Hezron Kimari.
Well, I do hope they find the answers they're looking.